Sisi wanaume kama wanaume tunatakiwa tuwe makini na tuwajibike vile inavyopasa. Tena vitu vyote vianzie kwetu. Tukitaka raha tuanze sisi, tukitaka maneno mazuri tuanze sisi, tukitaka chakula kizuri tuanze sisi. Sijasema uanze wewe kuingia jikoni ukapike, anza tu muandae mke wako. Lakini usipokuwa na utaratibu kama huo, kila siku shekhe utapiga makelele. Lakini ndugu zangu, katika vitu vingine ambavyo pia tunakuwa si waelewa, ukigombana na mkeo wewe unaona silaha kubwa, wewe si unajua mjinga, wewe mpumbavu wewe, subiri. Mkeo anaanza kufikiria hii subiri maana yake. Kumbe wewe subiri, silaha ulioshikilia wewe ni kumuolea mke mwingine. Hiyo shekhe sio. Ukigombana na mkeo wala usimtishie kumuolea mke mwingine. Yale shekhe ni majeraha na unawaandaa wadudu wenyewe. Wewe mpe tu mawaidha, mpe nasaha, mwelekeze, lakini usimtishie kwa hii kitu. Haya ni miongoni mwa maneno ambayo wanaume wengi wanatoa, wachache wasemi, lakini wengi wanasema. Ni kumpa majeraha. Kwanza umtishia, umtoa kwenye ile hali ambayo uko naye ilikuwa ni ugomvi wa kawaida, lakini wewe umemletea hilo jambo kubwa ambalo utamfanya ahame kwenye mazungumzo yenu. Anza kufikiria vibaya.